Rafiki wa zamani wa shujaa wa uhuru wa Kongo Patrice Lumumba ameilaumu Ubelgiji na Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kuzuia mauaji ya shujaa huyo. Jean Mayani mwenye umri wa miaka 80 amesema atahudhuria ibada itakayofanyika wiki ijayo kwa ajili ya Lumumba ambaye mabaki yake ya jino moja yamerejea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mayani ambaye ana tatizo la kusikia vizuri na mikono yake inatetemeka anahitaji fimbo ya kumsaidia kutembea. Mnamo Mei 1960, vuguvugu la kitaifa la Kongo lilimsimamisha yeye na Lumumba kama wagombea wake wa wilaya ya kaskazini mashariki ya Stanleyville ambayo sasa inaitwa Kisangani katika uchaguzi wa manispaa na ubunge ambapo wote wawili walishinda. Juni 30 mwaka huo huo nchi ilipata uhuru na Lumumba akateuliwa kuwa waziri mkuu. Mayani alichukua nafasi ya Lumumba katika bunge kwa muda mfupi sana. Lakini kufikia Septemba 12 picha ya kupinga ukoloni ilikuwa imepinduliwa. Wanaojitenga kutoka eneo la kusini la Katanga na mamluki wa Ubelgiji walimnyonga yeye na wafuasi wawili wa karibu, Maurice Mpolo na Joseph Okito, Januari 17 mwaka uliofuata.
Bon, avant que les gendarmes,
Kabla ya mamluki wa kigeni kuja Kongo, walinzi wa amani walikuwa tayari hapa Kinshasa. Inakuwaje katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa asizuie kutua kwa mamluki hao?
Alikuwa mshiriki katika nafasi ya Ubelgiji na ile ya Marekani ambayo kupitia CIA ilijua kuhusu ujumbe wa mamluki hao nchini Kongo. Mayani alisema anaamini Wabelgiji waliamua kumwondoa Lumumba tangu mwaka 1960 wakati wa mkutano katika mji mkuu wa Ubelgiji, Brussels. Alisema Lumumba amekuwa haogopi kurudia wito wake wa uhuru wa haraka wa nchi yake mbele ya Wabelgiji. Mayani amesema walishangazwa na kukasirishwa na uimara wake na wakaamua kumwondoa.
Tout que Lumumba est arrivé à la table ronde,
Lumumba alifika kwenye meza ya duara. Wabelgiji walikuwa wameuliza maoni yake, lakini yule jamaa hakubadilisha msimamo. Alirudi moja kwa moja kauli mbiu yake ya uhuru wa haraka.
indépendance immédiate. Et les Belges,
Wabelgiji walishangazwa na ukaidi wa Lumumba ambaye hakubadilisha msimamo wake. Uchaguzi wa maneno.
Mayani alisema kampeni hii iliendelea hata baada ya Lumumba kuuawa kwa sauti ya chini. Alieleza jinsi mwaka 1961 alipokamatwa kwa kuwahifadhi mawaziri wawili kutoka serikali kuu waliotoroka na Lumumba. Mwaka uliofuata Mayani alikamatwa tena na kushikiliwa katika gereza la Makala la Kinshasa na hadi mwaka 1964 wakati kiongozi wa zamani wa kujitenga wa Katanga na waziri mkuu wakati huo Moise Tshombe alitangaza msamaha. Mayani alisema kwamba leo urithi wa kisiasa wa rafiki yake ambaye pia ni alama ya uhuru umepotea.
comme il vient 50 ans après,
Akifafanua wazo kwamba kulingana na yeye urithi wa kisiasa wa Lumumba umepotea, miaka 50 baadaye hatuna nafasi ya kushinda uchaguzi bila ufisadi.
les gens
Kuendelea kuelezea wazo kwamba kulingana na yeye urithi wa kisiasa wa Lumumba umepotea, watu katika DRC wamefanya chaguo kwamba kuchaguliwa ufisadi ni muhimu.
Asia Gamba, Mwanzo TV.